Kesho tunakwenda kucheza mechi ngumu sana. Tunakwenda kucheza na Prisons, ni timu ngumu sana na mnajua haijafungwa mpaka sasa hivi. Ni mechi ambayo kusema kweli tunatakiwa tukaonyeshe sisi ndio mabingwa wa nchi. Tunatakiwa tukaonyeshe kwamba kukaa pale juu ya tebo hatujabahatisha. Tunajua Prisons watakuja wakitaka kutudhalilisha na kutufedhehesha Dar es Salaam, lakini sisi tunataka kupata points tatu. Ligi hii ina umuhimu sana kuliko pengine labda ligi ya msimu uliokwisha, kwa sababu ligi hii kwetu sisi ndio shindano kubwa tunaloshindana hivi sasa. Kwa hiyo kwetu ligi yenyewe ni do or die, kama zilivyokuwa baadhi ya mechi za Champions League mwaka jana. Yaani ligi yenyewe kwa Simba safari hii ni do or die, lazima tuchukue kikombe at any cost. Na Simba tunaposema do or die, we mean it, hatuchekeshi, yani tunamaanisha kwamba hili jambo tunalitaka kwa gharama yoyote, na ndio maana tunaanza kukusanya points. Sasa niwaambie washabiki wetu waje kwa wingi kesho, tusende na kwa wachezaji wasende kucheza mechi kama vile wanacheza mechi ya kawaida. Prison hawajafungwa. Prison ni timu nzuri na mnajua wanavyotusumbua wachezaji wa Simba. Naongea na nyinyi, narudia, Prisons hawajafungwa na washabiki wetu hawapendi kufungwa. Mnajua walivyoanza maneno maneno mechi na Mwadui. Sasa sie tumweke salama kocha wetu, tuwaweke salama nyie na mtuweke salama sie. Maana sie ndo tukifungwa na kwa sie tunachorwa sie, tunatukanwa sie. Sasa na nyie chezeni kama mnachezea kweli bingwa wa nchi. Kwa hiyo naongea na wachezaji, lakini naomba washabiki wetu mje kesho, tuje tutafute points tatu muhimu. La mwisho niwaombe sana ndugu zetu watulie. Hawa makocha wapo kwa ajili ya kuajiriwa na kufukuzwa kama sisi waajiri wengine. Leo upo, kesho haupo. Msianze tena kugombana kisa kocha hayupo, kocha kafukuzwa, si kwa sababu alikuwa anatulipia hiki, anatufanyia hiki. Sisi tushafukuza wangapi? Tulieni tu, tulieni, tulieni, dawa iingie taratibu. Mkijitingisha sindano itavunjika. Asanteni.
Imeisha.